Jana shughuli zilisimama kwa muda saa kama masaa 3 hivi, maana tumeanza kufanya kazi saa 4 ndo tukaruhusiwa kuingia humu. Kaanza kufanya kazi kidogo kidogo hivyo na wateja wakuwepo. Yaani kiujumla toka siku ya tatizo la moto hatujafanya kazi kama tulivyokuwa tunafanya kazi. Tunakosa pa kufanyia kazi. Unaona kama hapa hivi tulivyo banana hivi. Na maana hata ukipata mteja akikuletea kazi, sehemu ya kufanyia kazi inakuwa ni shida. Yaani sisi kiu yetu ni kutafuta watutengenezee mazingira ya kufanyia kazi. Tupate sehemu ya kufanyia kazi kama tulivyokuwa tunafanya kazi. Jiji wanakuja anachukua mapato, na mbaya zaidi tumemaliza kulipa jiji ndo tukaupata tatizo la moto. Lakini toka hapo hatujaona jiji kufika hapa, labda hivi tuwatengenezee hivi hivi, hamna. Tuko tu tunahangaika. Ona sisi tuko nyuma huku pembezoni kabisa, hamna hata anayefahamu kuwa huku kuna mafundi cherehani.
Kama unavyofahamu hapa juzi, kipindi cha kama mwezi mmoja umepita hivi au miwili, tuliunguliwa na soko. Kwa hiyo tulivyokaa na soko tukajadili kwamba siku ya jana tuandamane. Katika yale maandamano hatukuweza kubahatisha kibali na kukawa kuna sintofahamu. Asubuhi tumefika hapa tukakuta soko limefungwa, askari wapo wamezingira maeneo. Tukasitisha ule mwandamano ambao tulikuwa tumepanga kuandamana mpaka kwa mkuu wa wilaya. Ila siku ya leo tukaendelea na biashara tu, hakukuwa na tatizo kubwa ambalo lilitokea.
Labda nini hasa ambacho mlikuwa mkikihitaji mpaka mkahitaji maandamano?
Sisi tulihitaji halmashauri itoe majibu kuhusiana na ile tukio ambalo lilitokea siku ile. Kama inaleta namba, ilete zile namba na ujenzi uendelee kule chini na wafanya biashara waendelee na biashara.
Mimi naitwa Ginarega Sesera Kandore. Nifanya biashara Mlango Mmoja. Nimekuwepo tangia 96 tulipohamia hapa. Shida yetu Mlango Mmoja ni kwamba tulitaka tupate nafasi ya kuendelea kuuza Mlango Mmoja, maana tangia soko liungue kumekuwepo na tufahamu nyingi sana. Sasa tulikuwa tunapenda tupewe fursa tu kama tulivyojenga sisi wenyewe humu, watu waendelee kujenge, biashara iendelee.
Labda mnahisi kuna uhuni wowote ambao unataka kupita hapo katikati ili mkose hizo sehemu zenu?
Maana kumeonekana humu kuna watu wajanja wajanja wanapita mara wakitaka watu wapewe hela wauze vile vibanda. Kuna nafasi zimeongezeka. Sasa zile nafasi zilizoongezeka nadhani ndizo zinazofanya watu wengi mpaka sasa tunashindwa kufahamu, maana vibanda vilivyoungua vilivyotengenezwa sasa vimezidi. Sasa kuna watu wanataka kucheza na vile vibanda. Sasa ndio maana kuna shida nyingi zinatokea hapa.
Mimi nachoomba serikali, serikali tusaidie. Tumeunguliwa vyeleani, tumeunguliwa, tumejitahidi angalau tumepata hata vyeleani, lakini tunachoomba sisi tupate nafasi ya kufanyia kazi. Unaona, mara ya kwanza walituambia kwamba kuna nafasi zipo, tunatakiwa tufanye kazi. Mara acheni mpaka ramani ifike. Haya, ramani imeshafika, wanatuzuia nini kuanza kufanya kazi? Diwani naye tangu aende kaenda mazima, ndo kaja jana. Hiyo juzi ndo anatuambia kwamba tuandamane. Masuala ya kuandamana mwisho wake mnaenda kuvunjwa miguu.
Yaani hata mbunge wetu wa Nyamagana sijawahi kusikia labda anatutetea huko tufanye hivi jamani, mmeunguliwa, hamna. Lakini kipindi kile alikuwa mwenzetu anakuja tunaomba kura zenu sijui nini. Lakini sasa hivi toka hiyo siku hatujamuona. Hata meya wa jiji hii ni Nyamagana, tumewasaidia hapa tujenge au mufanye hivi, muweke makavero labda mfanyepo kazi, hamna. Tunapata mateso makubwa, maana tuna familia, tuna watoto. Kama mimi umri wangu unavyouona, sina pa kujiegemeza hivi, ni hapa nilikuwa nategemea cherehani. Imeungua sawa, mbali na cherehani, labda hata hatutaki msaada wa cherehani, kama wanaona ni gharama, watupe sehemu ya kufanyia kazi tu basi.
Labda kuna vikao vyovyote ambavyo mlikuwa mnaketi kwa ajili ya kujadili mwenendo na taratibu jinsi gani ya kuweza kulitatua hilo?
Kuna vikao vingi vimeendelea. Mkuu wa wilaya amekuja hapa akaitisha watu wachache wachache wakaenda wakaongea kule, lakini majibu yanayokuja si ambayo tunadhani ni sahihi. Maana shida yetu kubwa ni kuturuhusu watu wajenge ile biashara ziendelee, mzunguko uwe mkubwa. Maana tangia pale palipoungua kuna wateja wengi sasa wanadhani Mlango Mmoja nzima iliungua.
Hawafiki. Lakini nadhani wakishajenga watu wakarudi kwenye maeneo yao, watu wataingia mlango mmoja.
Nini hatima yenu sasa mara baada ya jana mgomo kujitokeza na hali ya kusimama biashara ikajitokeza hapa,
Jana mkurugenzi aliongea pale kwamba wanaendelea mchakato, wataleta taarifa sahihi, tusubiri.
na mtasubiri mpaka lini sasa?
Sasa serikali sijui ina utaratibu gani, lakini alichotuambia mkurugenzi kwamba kuna utaratibu unafanyika vizuri, watu watakuja humu, watatengeneza mazingira, watu watafanya biashara.
Maeneo yenyewe sio rafiki, maana kuna mafuriko yanatokea mara kwa mara. Hata tukiweka vyeleani vyetu, ina maana maji yanapokuja yanakosa sehemu ya kupitia.
Kipindi cha bado hapajaungua, mafuriko yakija ni hea hea. Na ndio kulikuwa kuna majumba na sehemu ya kujikinga mvua ilikuwepo, lakini mvua ikinyesha kaka, yani ni mafuriko paka viunoni. Tunashikilia vyeleani. Hata kama wakisema kwamba tujenge sisi kama sisi hatutaweza. Inatakiwa serikali yenyewe ndio isimamie.
Wajenge kwa staili ambayo inahitajika na viwango ambavyo vinahitajika, alafu nyie muingie pale kama wapangishwaji, si ndio?
Ndio hivyo.
Okay. Hizo ni moja tu kati ya kero ambazo zinaendelea kutoka katika eneo hili la Mlango Mmoja hapa jijini Mwanza, na sisi ni wasilishaji na tunajua kabisa kwamba kwa wale ambao wamelengwa basi watakwenda kutendea kazi haya ambayo ni maoni kutoka kwa akina mama pamoja na akina baba ambao wako katika soko hili la Mlango Mmoja hapa jijini Mwanza. Wao wanasema tena, wanajikita pale pale katika kauli zile za wahenga kwamba bwana usitupe samaki, wewe tupe ndoano tukavue samaki. Maeneo yaboreshwe na hawahitaji mtaji kutoka kwa serikali, bali wao wenyewe watajitafutia kile ambacho wanaweza kujitafutia, alafu mwisho wa siku waweze kurudi katika hali zao za kawaida, licha ya kuweza kuunguliwa mashine zao pamoja na vitendea kazi vyao, mitaji yao, lakini yote wameona kwamba wacha tuishie hapa.